الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na majlisi ya tano katika kujibu madai ya bwana Kada Muhammad Mafuta hadana Allahu wa iyyah. Katika hutuba yake Ijumaa iliyopita ambayo walitoa katika msikiti wa Ibn Baz katika mtaa wa Mtimkavu, Bwana Muhammad Mafuta hadana Allah wa iyyah akaendelea na kurejea msimamo wake kwamba anasema kuna kaida ambayo ni alfajira almakira, na katika Ijumaa iliyopita akaita ash-shaytaniya ambayo ni almukhalafatu li usuli ahli sunna, kwamba ni kaida mbovu ovu, kaida ya kishaitani yenye kukhalifu misingi ya ahli sunna wal jamaa. Na alitaja akasema kaida hiyo ambayo ni raddu ahkami ulama ala almukhalifin. Sasa katika majlisi zilizopita tulimuuliza maswali mawili katika maneno yake haya Bwana Muhammad Mafuta, kwamba ikiwa jambo hilo unalosema kwamba raddu ahkami alulama, raddu ahkami alulama ala almukhalifin, kwamba kuzirejesha hukumu walizozitoa maulama juu ya watu wenye kukhalifu, kuwa ni kaida ya kishaitani, ni kaida mbovu, ni kaida ovu. Tukamuuliza maswali mawili. Swali la kwanza tukamwambia, kwa nini mlikataa jarhu mufassar ya Sheikh Muhammad bin Hadi al-Madkhali kwa as-Saafiqa, kama nyinyi hamfuati huo msingi ulioutaja kuwa ni al-qaida al-fajira al-makira الشيطانية المخالفة لأصول أهل السنة والجماعة. Tukamuuliza kwamba kwa nini mlikataa jarh mufassar ya Sheikh Muhammad bin Hadi al-Madkhali kwa as-Saafiqa. Na swali la pili tukamuuliza, na kwa nini mlikataa jarh mufassar za wanawachuoni kwa Hani ibn Buraik? Tukategemea atakuja kutujibu swali hili, tukategemea atakuja kutujibu swali hili, lakini swali akalikwepa. Na haya maswali hawezi kuyajibu Muhammad Mafuta hata siku moja. Hawezi kuyajibu maswali haya Muhammad Mafuta, kwa sababu akijibu maswali haya Atafedheheka. Akijibu maswali haya atafedheheka yeye, kadhalika pia atawafedhehesha jamaa zake. Na pia tunamwambia kwamba ikiwa kwamba hamwezi kutoa jawabu katika hilo, maana yake kwamba na nyinyi mnaufata msingi huo, na ikiwa mnaufata msingi huo, basi na nyinyi mtaingizwa katika hao uliowataja, na nyinyi mtaingizwa katika hao uliowataja. Maana ulisema kwamba msingi huu ulianzishwa na Abul Hasani al-Masri, ikisha akafuatia kuushika msingi huo Sheikh Ali al-Halabi ambaye ni mwanafunzi wa Sheikh al-Albani, kisha akafuatia kuushika msingi huo Adnan Urur, kisha akafuatia kuushika msingi huo Osama al-Qusi na kina Abdurrahman Abdul Khaliq, lakini pia katika kutimiza lile lengo lake ovu pia akamtaja Sheikh Muhammad al-Imam, kwa sababu katika hutuba yake iliyopita alisema na baadhi ya mashekhe wa Yaman, lakini ndo alikuwa anamkusudia Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Kisha kwa sababu hilo ndio lengo lake huko anapotaka kufikia, kisha akamtaja Abu Mun'im al-Libi, kisha akamtaja Mashhur Hasan. Kwa maana hao wote aliwataja ni katika mahizbi ambao maulama wamesha watahadharisha. Sasa tunamwambia kwamba ikiwa umeshindwa kuyajibu hayo maswali mawili, maana yake kwamba nyinyi mmekataa jarh mufassar ya Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala. Kwa nyinyi mmerejesha hukumu za maulama kwa mukhalifin. Kadhalika pia mmekataa jarhu za maulama kwa Hani ibn Buraik, maana yake mmerejesha hukumu za maulama kwa mukhalifin. Kwa hiyo na nyinyi hamtoki kutoka katika hayo mabano, kwenye mabano hayo hamtoki, na nyinyi mnafata msingi huo huo. Kisha baada ya hapo akaendelea kushikilia pia msimamo wake katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ni aya nambari 6 suratul Hujurat. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi ambao mlioamini, in ja'akum fasiqun, ikiwa atakujieni mtu fasik, binaba'in, akakujieni na habari, fatabayyanu, kwa maana itafutieni ubainifu habari hiyo, an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Itafutieni ithbati habari hiyo, an tusibu qauman bijahalati, msije mkawasibu watu kwa kutokujua, au mkawasibu watu kwa kutokujua. An tusibu qauman bijahalati, mkawasibu watu kwa kutokujua, kwa maana kwa kutokuthibitisha ile habari ya mtu aliyekuwa fasik, mkawasibu watu wengine. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, basi mkawa juu ya yale ambayo mmeyafanya kuwa ni wenye kujuta. Alipoitaja aya hii Bwana Muhammad Mafuta akasema ikiwa ni mtu mwadilifu basi ni lazima tuikubali habari yake. Na sisi tulimwambia Bwana Kada Muhammad Mafuta ya kwamba sisi tunakubali huo msingi kwa sababu al-aslu fi khabari thiqa al-adlu al-qabul au adamu at-tathabbut wat-tabayyun min khabarihi.
Na haya tuliyataja katika majlisi zilizopita kwamba asli katika habari ya mtu thika muadilifu ni kukubaliwa au kutokufanya tathabbut na tabayun kutoka kwenye habari yake, na hilo limafhumi almukhalafa fi ayati almadhkura, kwa mafhumu almukhalafa inayopatikana katika hiyo aya iliyotajwa. Lakini tukasema kwamba wa hunaka asharatul adilla adallatu ala dhalik, na kuna dalili, kuna makumi ya dalili, yani dalili nyingi sana zenye kujulisha juu ya jambo hilo. Lakini tukamwambia Bwana Muhammad Mafuta kwamba msingi huo haupo juu ya itlaq. Tukamwambia kuna baadhi ya ahwal zinalazimisha kutafuta at-tathabbut wat-tabayyun fi khabari thiqa al-adl, kwamba kuna baadhi ya hali zinalazimisha kufanya tathabbut na kufanya tabayyun katika habari ya mtu thika aliyekuwa mwadilifu, hasa kukiwa na karina tadullu ala dhalik. Tukamwambia ikipatikana karina tadullu ala dhalik yenye kujulisha juu ya jambo hilo, ni lazima pafanywe at-tathabbut min khabari thiqa al-adl, na wakati huo linakuwa jambo hilo ambalo ni at-tathabbut min khabari thiqa al-adl mashru'un walaysat fihi mukhalafatun lil-ayati al-madhkura. Katika wakati huo kufanya tathabbut kutoka kwenye habari ya mtu thika aliyekuwa mwadilifu, jambo hilo linakuwa ni jambo la kisheria na wala si katika mukhalafa wa kwenda kinyume na hiyo aya iliyotajwa. Na tukampa mfano Bwana Muhammad Mafuta hadana Allah wa iya, tukamwambia ka an yukhalifa athiqatu al-adlu khabara thiqati udulin akharin, mfano mtu thiqa aliyekuwa mwadilifu akakhalifu habari ya watu wengi waliokuwa thiqa waadilifu, yani habari ya watu wengi wengine waliokuwa thiqa waadilifu. Likitokea jambo hilo, tukamwambia fahuna natawaqaf fi khabari thiqa al-adl, hapa tunatawaqaf, tunasita katika kuichukua habari ya mtu thiqa aliyekuwa mwadilifu, kwa sababu habari yake imekhalifiana na watu wengi ambao ni thiqat udul. Pia tukamwambia Bwana Muhammad Mafuta, wa rubbama radadnahu, na huenda tukairejesha kabisa hiyo habari isikubaliwe. Wa hakamnahu bishudud, na tukaihukumu hiyo habari kuwa ni shadh. Idha kana almukhalifuna lahu aqwa minhu adadan au wasfan, pale itakapokuwa wale waliomkhalifu yeye, wale wengi waliomkhalifu yeye ni wenye nguvu kuliko yeye kwa idadi na kwa sifa. Kisha tukamwambia haithu inna shadh huwa mukhalafatu almaqbuli man huwa aula minhu, kwa sababu shadh, hukumu ya hadithi ambayo ni shadh ni kule kwenda kinyume yule mwenye kukubaliwa, man huwa aula minhu, akenda kinyume, kumwendea kinyume yule ambaye aliyekuwa bora kuliko yeye. Hivi ndivyo tulivyomwambia Bwana Muhammad Mafuta, na haya tunayoyasema ndiyo ambayo wanayazungumza wanawachuoni katika mustalahul hadith.
Kwa hiyo tunasema kwamba msimamo wetu uko pale pale kwamba asli katika habari ya mtu thiqa muadilifu ni kukubaliwa, lakini itakapokuwa hakuna karina, yani hakuna kiashiria chenye kujulisha kwamba hii habari pamoja ya kuwa inatoka kwa mtu thiqa, lakini inahitaji ifanyiwe tathabut. Ikiwa hakuna hiyo karina, ndiyo kaida hii inaweza kufanya kazi. Lakini ikiwa kuna karina ambayo itakayojulisha kwamba hapa ni lazima kwenye habari ya mtu thiqa pafanyiwe tathabut, basi msingi huo hautasimama. Pia katika kumfahamisha jambo hilo Bwana Kada Muhammad Mafuta hadana Allah wa iyah, kwamba kabulu khabari thiqa al-adl, kukubaliwa habari ya mtu thiqa aliyekuwa mwadilifu kuwa ni jambo la wajibu, hili halipo juu ya itlaq. Jambo hili halipo juu ya itlaq, tulimwambia kwa sababu baadhi ya maimamu kama vile al-Imamu Ahmad wal-Imamu An-Nasa'i wal-Imam Al-Qattani, tulimwambia atlaqu an-nakara ala mujarrad tafarrud athiqa al-adli bihadithi min al-ahadith watawaqqafu fi qabuli dhalika al-hadith, kwamba al-Imamu Ahmad kadhalika al-Imamu An-Nasa'i na al-Imamu Al-Qattani wamezihukumu hadithi, yani baadhi ya hadithi wamezihukumu na umunkar, na sababu ya kuzihukumu umunkar ni mujarrad tafarrud thiqa al-adl, ni kule yule mtu ambaye thiqa kutafarrad katika hadithi hiyo au kutafarrad katika hadithi hizo. Kwa hiyo wakazihukumu hadithi hizo kuwa ni munkar, wakazihukumu an-nakara, watawaqafu fi qabuli dhalika alhadith, na wakajizuia kuzikubali au katika kuzikubali hadithi hizo. Kwa hiyo ingelikuwa kwamba habari ya mtu thiqa inachukuliwa tu moja kwa moja, basi hizo hadithi wasingezihukumu unakara, wasingezihukumu kuwa ni munkar. Kisha tukampa mfano wa kuthibitishwa habari ya mtu ambaye ni thiqa al-adl, tukasema kama tathabbata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min khabari dhil yadaini, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotaka tathabbut katika habari ya dhil yadaini. Na hapa tukamuuliza Bwana Muhammad Mafuta hadana Allah wa iyyah, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam naye kakhalifu hiyo aya? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kakhalifu hiyo aya, kwa sababu asli fi khabari thiqa al-adl al-qabul, asli katika habari ya mtu thiqa aliyekuwa mwadilifu ni kukubaliwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukubali habari ya Dhul Yadaini mpaka alivyotafuta tathabut. Tukakuuliza, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikhalifu hiyo aya? Na hilo haliwezekani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au tukakuuliza, je, Dhul Yadaini hakuwa ni mtu thiqa? Na hilo tukakwambia hawezi kusema mtu yoyote aliyekuwa na akili, achia mbali aliyekuwa msomi, kwa sababu masahaba wote ni thiqat udul, wote ni watu thiqat, tena ni waadilifu. Sasa tulipomuuliza maswali haya hakuweza kujibu Bwana Muhammad Mafuta, hakuweza kutoa jawabu katika maswali hayo, na hayo hataweza kutoa jawabu mpaka siku ya Kiyama. Yani hili tunalosema tuna uhakika nalo, hataweza kutoa jawabu hilo mpaka siku ya Kiyama, ikiwa Atakuwa ameuachia huo msingi kwa itlaq. Kisha tukasoma aqwalul aimma. Kauli ya kwanza tukaisoma al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali, sababu anasema wanawachuoni anawataja yeye ni muhaqqiqun. Sasa huyu sio muhaqqiq, ni sio katika muhaqqiqun, si katika muhaqqiqin hao. Na akasema sisi tuwataja muhaqqiqun hawa kina nani? Al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali katika Fathul Bari tukamtajia maneno yake hayo katika Fathul Bari ambayo ni sharhu Sahih al-Bukhari, katika juzuu ya 6 ukurasa wa 474 akasema maneno haya, akasema wa amma al-khabaru al-wahid al-thiqa alladhi laysa lahu mu'arid aqwa minhu fa innahu yajibu qabuluhu liadillatin dallat ala dhalik وقد يتوقف فيه أحيانا لمعارضته بما يقتضي التوقف فيه كما توقف النبي صلى الله عليه وسلم في قول ذي اليدين حتى توبع عليه. Anasema الإمام الحافظ ابن رجب الحنبلي wa amma al-khabaru al-wahid al-thiqa, na ama habari ya mtu mmoja aliyekuwa thiqa, alladhi, habari ambayo laisa lahu muarid, haina mgongano, aqwa minhu, hiyo habari ni yenye nguvu kutoka kwake. Akasema fa innahu yajibu qabuluhu, hakika habari hiyo ni wajibu kukubaliwa, ni wajibu kukubaliwa kwa sababu ni habari ya mtu thiqa ambaye ni mwadilifu. Akasema liadillatin dallat ala dhalik, kwa dalili zilizojulisha juu ya jambo hilo. Lakini akasema wakad yutawaqqafu fihi, na huenda pakazuiwa kwenye habari ya mtu mmoja alikuwa ni thiqa. Wakad yutawaqqafu fihi ahyanan, na baadhi ya wakati panaweza pakazuiwa katika habari ya mtu thiqa. Sababu gani kapelekea kuzuiwa? Limuaradhatihi, kwa kule kugongana kwake, bima yaktadhi tawaqufa fihi, kwa lile jambo ambalo lenye kupelekea kuzuiwa katika habari hiyo. Akasema kama tawaqafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama alivyojizuia Mtume sallallahu alayhi wasallam fi qawli dhil yadaini, katika kuichukua kauli ya dhil yadaini, hatta tubia alayhi, mpaka akafuatiwa na wengine ambao waliothibitisha juu ya ile habari yake. Sasa haya maneno Bwana Kada Muhammad Mafuta hadana Allahu wa iya yalimchanganya, na pengine kwa sababu hajawahi kuyaona wala kuyasikia. Yeye anafahamu tu kwamba wujubu qabuli khabari thiqa al-adl ala itlaqihi, yeye anachojua kwamba ni wajibu wa kukubaliwa habari ya mtu thiqa aliyekuwa mwadilifu kwa itlaqi yake. Lakini ahlul ilm wameweka quyud, ahlul ilm wameweka quyud, na huu ni ujinga ambao wako nao wengi katika kundi lao la masaafika. Wengi katika kundi lao la masaafika utawasikia na maneno mfano kama hayo. Kisha katika kumthibitishia kuwa msingi huo haupo juu ya itlaq, tukamtajia maneno ya al-Imam Muhammad ibn al-Wazir, tukamtajia maneno ya al-Imam Muhammad ibn al-Wazir ambayo yapo katika kitabu chake Ar-Rawd al-Basim fi Dhabbi an Sunnati Abil Qasim, juzuu ya kwanza ukurasa wa 103. Al-Imam Ibn al-Wazir akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, wala shakka anna hadith athiqa, Qad yakunu ma'lulan biamri yujibu alwaqfa, ولهذا توقف النبي صلى الله عليه وسلم في قبول حديث ذي اليدين حتى سأل، وتوقف عمر في قبول خبر فاطمة بنت قيس. Anasema al-Imam Ibn al-Waziri rahmatullahi ta'ala alayhi, wala shakka, wala hakuna shaka yoyote, anna haditha thiqa, kwamba hadithi ya mtu thiqa, kad yakunu ma'lulan, inaweza ikawa ni yenye illa, biamri yujibu alwaqfa, ikawa na illa kwa kupatwa na jambo lenye kuwajibisha kuzuiwa. Walihadha, na kwa ajili hii sasa, tawaqafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi qabuli hadithi dhil yadaini, alijizuia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kukubali maneno ya dhil yadaini, hatta saala, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza. Watawaqafa Umar, na pia Umar alijizuia fi qabuli khabari Fatima binti Qais, katika kukubali habari ya Fatima binti Qais katika nafaqatu al-mabtuta. Na hayo pia tulimtajia Bwana Muhammad Mafuta. Sasa anasema kwamba watu wananukuu tu kauli za maulama, sijui yani hata sielewi anasema kitu gani. Allahu musta'an. Yani maneno yake anayachanganya changanya hata hajulikani. Lahu muqaddimatun wa muakhira wa qalbun wa maimunatun wa maisara. Na pia kisha tukamtajia mfano uliopo katika as-sahihain, uliokuja fi sahihain min hadithi Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, ambayo ni kisa maarufu kwamba sahabiyu al-jalil Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu alipokwenda kubisha hodi katika nyumba ya Umar ibn al-Khattab, akabisha hodi mara tatu. Alipokuwa hakujibiwa, Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu akaondoka. Umar akamuuliza, kitu gani kimekuzuia? Akasema, nimebisha hodi mara tatu sikujibiwa, nikaondoka. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha sta'dhana ahadukum thalathan falam yu'dhan lahu falyarji', atakapobisha hodi mmoja wenu mara tatu ikisha akawa hakuitikiwa au hakuidhinishwa kwamba aingie, basi na arejee. Umar akasema baada ya kuambiwa maneno hayo na Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasema, wallahi latuqimanna alayhi bayyina, wallahi latuqimanna alayhi bayyina, na hapa na Allah subhanahu wa ta'ala utasimamisha juu yake hoja. Kisha akauliza watu wengine, aminkum sami'ahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, je, yuko miongoni mwenu aliyemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam? Akauliza, aminkum sami'ahu, yuko miongoni mwenu sami'ahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliyemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alhadith, na hadithi imekuja kwa ukamilifu wake. Al-Imam Adh-Dhahabi rahmatullahi ta'ala alayhi katika Tadhkiratul Huffaz juzuu ya kwanza ukurasa nambari 6 alipokuwa akitaja tarjama ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasema maneno haya, na haya maneno pia tulimnukulia Bwana Muhammad Mafuta. Akasema hivi katika juzuu ya kwanza ukurasa nambari 6 katika Tadhkiratul Huffaz, Akasema famadaru lfalak mithlu shakli Umar wa huwa alladhi sanna lilmuhaddithin at-tathabbut fi an-naql wa rubbama kana yatawaqqafu fi khabari alwahid idha irtaba, kwamba akasema famadaru lfalak, mzunguko wa nyota, mithlu shakli Umar, mfano wa umbile la Umar, wa huwa alladhi, naye ndiyo yule ambaye sanna lilmuhaddithin at-tathabbut fi an-naql, yeye ndiye ambaye aliyeka mwenendo kwa wanawachuoni wa hadithi kufanya tathabbut katika kunukuu. Wa rubbama kana yatawaqqafu fi khabari alwahid, na huenda alikuwa ni mwenye kusita katika kupokea habari ya mtu mmoja, idhartaba, pale Umar atakapopatwa na shaka. Thumma saqa qissata Umar maa Abi Musa al-Ash'ari, kisha akataja kisa cha Umar pamoja na Abi Musa al-Ash'ari. Haya yote tumeyanukuu katika kumfahamisha Bwana Muhammad Mafuta kuwa msingi huo haupo juu ya itlaq, haupo juu ya itlaq yake. Lakini maskini pia hakufahamu. Sasa sisi tutamsaidia vipi? Ikiwa yeye hakufahamu na sisi tushamnukulia maneno ya ahlul ilmi na kumfahamisha kwamba msingi huo hauko katika itlaqi yake, lakini maskini hakuweza kufahamu hayo maneno. Sasa sisi tutamwacha atopee kwenye ujinga wake. Sasa naam, kwa leo nafikiri biqadri kifaya, kwa kiasi hichi kitakuwa kimetosheleza, na zimebaki nukta mbili ambazo hizo tutakuja kuzizungumza kwenye majlisi ya sita. Tutakuja kuzungumza kwenye majlisi ya sita biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tutakuja kuzungumza nukta hizo na tutakuwa ndio mwisho wa kufunga jambo hili, ikiwa hatuweza kuleta majibu, ikiwa hatuweza kuleta majibu ambayo ya maswali ambayo tumemuuliza, tutakuwa tuwenye kufunga kwa sababu tuna mengi ya kufanya. Lakini ikiwa ataleta majibu, tutaendelea naye katika majalisi nyingine nyingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo mnakifu huna, leo tutasimama hapa, tutakuja kumalizia kwenye majlisi ya mwisho ambayo itakuwa ni majlisi ya sita biidhnillah subhanahu wa ta'ala. وفق الله الجميع لما يحب ويرضى، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.